Global Exclusive.
Exclusive interview na Simba, dada ambaye alitabiri goli la mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Meddie Kagere, ambapo aliifunga Dodoma Jiji na ubao kumalizika mchezo huo kwa kuandika Simba 1 Dodoma Jiji 0 katika uwanja wa Jamhuri kule jijini Dodoma. Yuko hapa. Jina langu ni naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esam Sofe. Nana Simba, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwanza nataka kufahamu ile siku kitu gani ambacho kilikupelekea ukatabiri kwamba Simba itashinda, lakini pia Meddie Kagere ndo atafunga katika mchezo huo, ila hali kama unakumbuka mchezo uliopita dhidi ya Biashara Simba alimaliza bila kushinda na mchezo huu kumalizika kwa sare ya bila kufungana.
Nina imani kubwa na Kagere. Ndio kilichonipelekea nimtabiri.
Ni imani hiyo, yani kitu gani ambacho kilikusukuma ndani ya moyo wako ukasema hapa Simba leo itashinda na Meddie Kagere atafunga goli?
Uwezo wake wa kucheza. Yuko vizuri kwenye kufunga, ni mchezaji mzuri na ameshachukua kiatu cha kuwa mfungaji bora na mchezaji bora mara tatu. Kwa hiyo nina imani kubwa na yeye.
Pengine una urafiki wa mama zoea karibu na Meddie Kagere?
Hapana.
Hauna kabisa?
Sina.
Kwamba sio mshikaji wako, pengine hata ukiongea story lazima umtaje taje nini?
Hapana, sina ukaribu naye.
Na mpaka hivi sasa umemtafuta ama amekutafuta baada ya kusikia kwamba ulimtabiria na kweli akashinda na akaweza kufunga goli?
Mimi ndo nilianza kumtafuta after alivyo comment kwenye ile post ambayo nimepost. Mimi ndo nilimtafuta.
Ulimtafuta, respond yake ilikuwa vipi? Alijibu nini? Lakini pia mkakutana?
Hatujakutana, na just nilimwish best of luck, akanijibu thanks. Basi hivyo.
Na mpango wote wa kukutana pengine?
Nilimtumia message kuhusu zawadi yake nililomwahidi. Atakapotoka kucheza nje huko akirudi, inshallah nitamkabidhi zawadi yake.
Zawadi gani sasa? Watu wangependa kufahamu zawadi.
Nitakapokuja kumpatia yeye akiamua kusema atasema. Let's make it private.
Haya bwana. Na Simba anakuambia ana surprise yake kwa Meddie Kagere na anakuambia ni mambo ya personal. Nana, umeanza kufuatilia lini mpira, lakini pia umeanza lini kupenda Simba?
Simba nimeanza kuipenda muda mrefu tangu kipindi niko shule. Ile mambo ya shule, timu timu na wenzangu na nini, nikaanza kuishabikia Simba. Sikuwa mfuatiliaji ile, yani nilikuwa ni mshabiki tu Simba Simba, lakini hivi kadri siku ninavyozidi kukua ndio mapenzi na Simba yamezidi kuongezeka.
Kama unakumbuka mtazamaji wa Global TV, hujamfahamu vizuri Nana Simba, siku ambayo Simba ilifungwa na TP Mazembe, dada ambaye unaona kabisa alishtuka. Na siku pia ambayo Yanga alimfunga Simba katika dimba la Mkapa, watani wa jadi, katika mchezo wa ngao ya hisani pale katika dimba la Mkapa, na mchezo kumalizika kwa Yanga kushinda. Kama unakumbuka nilikuhoji baada ya Simba kupigwa na TP Mazembe, mchezo wa kirafiki ule siku ya Simba Day. Hivi ile siku urudije nyumbani?
Kawaida, kwa sababu ile ilikuwa ni mechi tu ya kawaida, hatukupoteza kitu chochote, kwa hiyo haikuniuma sana. Hivyo, yani kawaida tu.
Sasa mlipoteza kombe sasa katika mchezo wa ngao ya jamii na watani zenu ndio waliowafunga, na nakumbuka ahadi zako pale katika ile interview ulisema kwamba Yanga akija tutamfunga kwa mchezo wa leo, nimeona wachezaji wako vizuri. Ilivyotokea mmefungwa tena ilikuwaje? Na kuna labda ulibeti na mtu uko nyumbani ama vipi?
Sikubeti na mtu, ila nilikuwa niko disappointed kwa sababu mategemeo tuliyoweka sisi washabiki wa Yanga ni makubwa sana, alafu haikuwa vile tukitegemea.
Mashabiki wa nini?
Wa Simba.
Nimesikia Yanga hapo.
No, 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 mashabiki wa Simba mategemeo tuliyoweka ni makubwa.
Pengine nyumbani kuna watu ambao wanafuatilia mpira, labda mama, yani jinsia ya kike sana labda.
Hapana, ni mimi.
Ni wewe peke yako?
Mimi peke yangu.
Sasa inapotokea unaenda, unasema unaenda uwanjani na watu wanaona uwanjani watu wako 60,000, labda zile kelele kelele huwa waulizi ama hawadoubt na wakakuzuia?
Wanavyo hivyo, wanasema usiende nini, lakini sasa nitafanya na ndio mapenzi yangu kwenda. Kwa hiyo at the end of the time wananiachia tu niende.
Na katika familia yenu hapo ni wote ni kuna watu ambao pia ni Yanga?
Wako baadhi.
Wako.
Yeah.
Utani unakuwaje hapo nyumbani?
Sikai nao sehemu moja, kwa hiyo sijaona ile competition ya kusema ikitokea vile tukicheza inakuwaje, sijawahi kuexperience hiyo.
Okay. Simba hivi sasa imesajili wachezaji kama unakumbuka kuelekea msimu huu na msimu unavyoanza wachezaji wakatambulishwa katika siku ya Simba Day. Mchezaji gani ambaye unaona katika mechi hizi tatu ambazo wamecheza lakini pia zile za kirafiki za nje sasa Unaona huyu mchezaji kweli nampenda na atakuja kureplace pale ambapo Chama na Miquissone wamepacha?
Kanute.
Sadio Kanute.
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu anashambulia na anakaba vizuri.
Umesikia? Dada anafuatilia mpira kwamba Kanute ndio best player wake mpaka sasa. Lakini ukiacha Kanute, kuna mchezaji mwingine pale Simba ambaye pia anakukosha ama amewahi kuondoka katika klabu hiyo kwenda klabu nyingine?
Morrison na Chama, wote wawili.
Morrison na Chama.
Yeah.
Morrison ni mzee wa kuwakera, lakini hatujaona ile performance yake kwamba amewaletea magoli mengi. Nakumbuka alifunga Namungo lile goli refu. Lakini sijaona kama ile performance amba kitu ambacho wana Simba walikitarajia kimetokea. Ni pengine ni unampenda sababu ni mzee wa kuwakera wapinzani ama unampenda sababu ya jinsi anavyocheza?
Nampenda kwa sababu anajituma sana uwanjani. Yes.
Ile kukera kera vile.
Yeah, hiyo pia si kwa sababu ya upinzani vile. He's good, yeah. Lakini utendaji wake wa kazi akiwa uwanjani ndo ninaupenda zaidi.
Okay. Chama na Miquissone tunaona wameondoka. Chama ameenda RS Berkane, lakini pia Miquissone ameenda Al Ahly. Pengine ingekuwa wewe ndio Mo, labda unaletewa mezani kwamba hao wachezaji wanatakiwa, ofa imekuja hii na hii, ungewatoa?
Nisingewatoa.
Usingewatoa?
Ukiweka maslahi pembeni nisingewatoa.
Kwa nini sasa?
Wazuri.
Wazuri.
Yeah.
Simba inaenda kushiriki CAF Champions League kuanzia mwezi wa 10 huu, katikati hapo tarehe 10, tarehe 17 hapo inaenda kushiriki. Pengine kwa sababu Chama na Miquissone wameondoka, hamtofikia katika hatua za mbali, pengine robo finali, nusu finali na hata finali.
Inshallah watafika.
Watafika.
Wao sio sababu. Before wao kulikuwa na wachezaji wengine ambao pia waliondoka pale. Kwa hiyo inshallah watafanya vizuri, watajitahidi. Tuna imani kubwa na wachezaji waliosajiliwa waliokuwepo wote si watu wabaya. Si wachezaji wabaya. Wana viwango pia. Kwa hiyo tunawaombea wazidi kufanya vizuri zaidi ya kina Chama.
Tunaona watani zenu wanakuja kwa kasi Yanga, na mpaka hivi sasa ukiangalia msimamo pale kuna Polisi then Yanga. Simba ipo kama nafasi ya 5 ya 6 hivi. Haikupi labda haikushtui pengine
Bado ni mwanzo sana. Huu ni mwanzo wa ligi, hatuwezi kusema kitu chochote. Tuache hizo nafasi zibaki hivyo hivyo.
mwanzo wa ligi?
Mwanzo wa ligi.
Okay. Pengine hauoni matarajio ya watani zako kuchukua ubingwa msimu huu?
Hawawezi kuchukua.
Kweli?
Yeah.
Kwa kikosi chao?
Kwa kikosi chao.
Pale Yanga sasa, ukiachana na utani wako, labda mapenzi pembeni ya ushabiki. Pale Yanga unatazama kama mechi za Yanga?
So sana.
Lakini unatazama.
Mara moja moja.
Okay. Pale Yanga kuna mchezaji anakuvutia hata kidogo, unasema huyu kama Morrison tulivyomleta na huyu tutamleta.
Faisal.
Faisal.
Yeah.
Kwa nini Faisal?
Yuko vizuri.
Faisal wewe unaimbwa sana na wadada. Okay, sasa Nana, pengine katika klabu yako ya Simba, katika mechi ambazo zinakuja baada ya mechi hii ya Taifa Stars dhidi ya Benin, wakishamaliza kutumikia timu zao za taifa, unamwambia nini kocha wenu Didier Gomes Da Rosa kwamba pale Simba akiongeza hichi na hichi, ama katika ufundishaji wake wachezaji wao aongeze hichi na hichi, kama udambu udambu, wewe kama shabiki maoni yako ni yapi?
Siwezi kumpangia kocha. Yeye kocha ndo anajua viwango vya wachezaji. Ila tu ajitahidi kupanga kikosi ambacho hakitakuja kutu let down tena kwa mara nyingine. Kwa sababu yeye competition ya Simba na Yanga humu kwenye mitandao, mabarabarani ni kubwa sana. Kwa wanapopanga afikirie yeye tu, afikirie nyuma ya wachezaji kuna washabiki wengi ambao wanajiproud. Kuna mambo mingi yani hizo. Kwa hiyo afikirie hiko. Kuna wengine unajua wanabeti mpaka nyumba zao kwa ajili ya Simba na Yanga hivyo. Ya siku ile ya mechi ya Simba na Yanga kuna mwanamke aliweka rihani nyumba yake kama Simba ikifungwa, na imetokea kweli. Kwa hiyo wachezaji pamoja na kocha walitizame hili, watizame watu wanavyofanya huku nje, washabiki wao wanavyojitumainisha sana na wako, they should work hard, wafanye vizuri, wasitu disappoint mara kwa mara.
Okay. Wana Simba, wachezaji wa Simba nadhani mmemsikia Nana. Nana, unamfahamu aje Manara?
Namfahamu.
Unamfahamu?
Namfahamu.
Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikihoji mashabiki wengi wasichana walikuwa wanasema tunapenda Manara anavyotuhamasisha wakati akiwa afisa habari za klabu ya Simba. Na wewe ni mmoja wapo ambao uliingia Simba kutokana na vile Manara anawahamasisha, anavyowatania wapinzani.
Nilikuwepo Simba before Haji Manara na tangu kuzaliwa, labda hivyo niliinukia tuseme kuipenda Simba.
Hata kama hizo competition za shule zilikuwepo na nini, lakini Simba nilikuwa naipenda tangu hapo awali.
Okay. Na vile Haji Manara ambavyo alikuwa anawahamasisha wana Simba, anawatania wapinzani, anawakera wapinzani, alikuwa yupo na nyinyi sana. Umemisi hivyo vitu kwamba tunatamani sasa hivi hata Haji Manara awe kwetu?
Siwezi kusema sana, ila siwezi kumzungumzia shortly kwa sababu hayupo upande wa Simba. Ingekuwa yuko upande wa Simba ningekuwa na mengi ya kumzungumzia, lakini kwa sababu yuko katika upinzani wangu siwezi kumzungumzia kitu chochote. Abaki tu kuendelea kufanya hivyo hivyo.
Mimi naacha huko rasmi, narudi pale ambapo nilikuwa hapo mwanzo, Simba Sports Club. Wewe kama Nana una mapokezi gani kwake? Na vile ambavyo zamani unasema huwezi mzungumzia, zamani angekuwepo Simba bado ungemzungumzia. Kitu gani, bashasha gani ambayo unayo?
Kwa kweli ikitokea imekuwa hivyo, kwa mimi binafsi sitampokea.
Hutompokea?
Mimi binafsi sitampokea. Sijui wenzangu, lakini kwa mimi binafsi sitampokea.
Hutompokea nani?
Manara. Inakuwa ni ubabaishaji, uingie utoke, uingie utoke. That's not right. If you stand for your team, stand for your team. Usiwe mbabaifu. Ingia toka. Haifai. Umeamua wewe ni Simba. Na nakumbuka kuna kauli zake nyingi alizungumza kwamba yeye haipendi kabisa Yanga. And at the end kafanya nini? Position yake kaiweka wapi hivyo? Hata kama kuna misunderstandings zinatokea kwenye klabu, mnakaa mna sort out, lakini sio useme utoke uhamie huko. Haifai hivyo. It's not right.
Nana, pengine katika klabu ya Simba wakakuchagua, labda unaona nafasi gani sana una fit?
Siwezi kusema, wao wenyewe ndio wataona nafasi gani ambayo mimi naweza kufit.
Nana, hiyo hiyo unaweza ukapewa ofa ujue.
Kweli siwezi kujua, wao wenyewe kama wameona ma exclusive ambayo nimezifanya watajua niweke kitengo gani.
Lakini unapenda sana kwa katika labda pale Simba Front TV, unaipenda sana timu yako Okay.
sana.
Neno lolote kwa CEO wenu, mtendaji mkuu wenu Barbara Gonzalez?
Azidi kuwafichua. Azidi kuwafichua watu kama Manara, awaondoshe kabisa. Watatuiumbisha.
Hatari kweli kweli, mtazamaji wa Global TV. Niko na Nana. Nana, kitu gani ambacho ungependa kuambia wana Simba ambao wamedoubt kutokana na matokeo, wengine wamekata tamaa ya kuja uwanjani kutokana na matokeo ambayo Simba imepata licha ya kupata ushindi mbele ya Dodoma? Kuna watu ambao tayari waliumia kutokana na kufungwa na TP Mazembe, kufungwa na Yanga, lakini pia kusuluhu na biashara.
Mshabiki wa kweli ni yule ambaye hakati tamaa. Yoyote atakayekuwa akakata tamaa mapema yote, huyo si mshabiki wa kweli. Ila cha kuwaambia tu ni kwamba wasikate tamaa. Wazidi kuishabikia Simba, waiombee Simba, inshallah itakuwa na matokeo mazuri.
Nana, pengine tunakumbuka aliyekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wenu katika klabu ya Simba alikuwa ni Mohamed Dewji ambaye hivi sasa amejiudhulu katika nafasi hiyo na amebakia kama mwekezaji. Kitu gani ambacho ungependa kumwambia Mo Dewji?
Kwanza masharti ya FCC, kikao kilichofanyika Februari 21, 2021 kilimkataza mwekezaji kuwa mwenyekiti wa timu. Na ndio maana Mo amejiuzuru. Kwa hiyo wapinzani wasiseme kwamba kajiuzuru kutokana na sababu za kwa wao wenyewe wanazozisema. Ni kutokana na masharti ya FCC. Pili, nachomwambia Mo Dewji aendelee kutuwekeza.
Aendelee
kutuwekeza na aendelee kuipenda Simba.
Na kama labda mwana Simba pengine ambaye unampenda Mo Dewji, kitu gani ambacho ungependa kumwambia personal?
No comment on that.
No comment.
Yeah.
Haya bwana. Nana, mwisho kabisa, haupati usumbufu DM za watu hivi?
Bado.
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 Asante sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Nana Simba, mshabiki huyo wa Simba ambaye aliwahi kutabiri goli la Meddie Kagere, na kama unakumbuka picha nyingi ambazo huwa anapigwa la Azam TV ni kwamba akiwa ameshtuka vile baada ya Simba kupigwa na TP Mazembe, lakini pia Simba kupigwa na Yanga katika mchezo wa Ngao ya Jamii ambapo Yanga aliibuka bingwa katika mchezo huo na kubeba ile Ngao ya Jamii. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ni Esther Msofe. Hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.